Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mbona umezirai?
Si, Harmorapa inakuwaje?
Nini tatizo baba?
Ase pole sana.
Nini tatizo babu?
Amo.
Poa poa. Fresh.
Amo, pole.
King hapa.
Amo rapa.
Pole sana.
Siku hizi anaongea Kikenya.
Mzee, shida nini mzee wangu?
Siku hizi Harmorapa anapiga Kikenya.
Ongea sana Kiingereza.
Harmorapa Kiswahili mwacheni kwanza. Harmorapa anabwenga Kikenya, amekaa wiki hizi mbili mbili Mombasa.
Inakuwa sound poa, usiniambia naongea Kikenya sana.
Amora umeachwa.
Ni yule mzungu amekupa pressure.
Unaona?
Nini tatizo kwani Amo?
Harmorapa. Rapa, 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 rapa.
Eti tumesikia umefumaniwa, ni kweli?
Hai sound poa.
Hamubi.
Shida tatizo nini?
Mafuta.
Sijajua inakuwaje.
Amo umeachwa? Wakenya wamekufanyaje kwani Harmorapa?
Labda kwa nini labda usingepumzika labda paka kuja kwenye movie?
Harmorapa. Harmorapa nini shida?
Eti labda tatizo nini Harmorapa?
Poa, najua vitu fulani.
Tatizo nini Harmorapa? Unajua shida ni nini?
Nitakuja kueleza.
Eh?
Nitaongea.
Mapenzi.
Not mapenzi.
Sio mapenzi nini tena? Au ndo umefumaniwa?
No more, sijafumaniwa.
Twendeni, twendeni.
Sio mafuta.
Mafuta gani?
Mbona wanasema mafuta?
Mafuta gani?
Labda kwa nini umeshindwa kusimama?
Au ndo ile clip bado haina kutokea ile ikavuja nini raia wale.
Raia wapi?
Clip ile jamaa walikuwa wanakimbiza kimbiza na mafuta. Kimbizwa nini?
Kimbizwa na nani?
Sio kama tunakimbizwa na
Zaidi na kwa mambo mengi naandamwa.
Labda kitu gani kilichokusukuma mpaka ukaja kwenye uzinduzi wa hii movie na hali yako hii kibaka ambayo bado haupo vizuri?
Unajua inakuwa nimevutiwa, unajua kozi na mimi nahitaji siku moja nifanye hata filamu.
Kwa siku moja tukutegemea kukuona na wewe umehusika kwenye movie moja.
Hiyo na hiyo lazima itakuwepo kwa sababu na malengo na future.
Na juzi tulikuona ukiwa Kenya, labda ulienda kufanya nini?
Kenya unajua mimi ni msanii, so waga natafuta connection kozi nahitaji kufika international.
Wako uliotoa na Kenya lini inatoka?
Ni nyimbo?
Uliotoa na Kenya lini inatoka?
Unajua collab nazo nyingi international, unajua za kidunia, so kwa hiyo inakuwa I sound poa, siwezi kuizungumzia collab kozi na nyimbo mpya.
Collab uliotoa na Kenya. Kwa collab hizo zinaanza kutoka lini labda?
Bila shaka mimi nahisi itatoka kwa sababu sijajua ni lini, kwa sababu inakuwa ni mipango tunaikuwa tunaendeleza katika harakati, unajua, so
Labda Watanzania wangependa kujua Harmorapa ana idadi ya mabodyguard wangapi mpaka sasa hivi?
Amo njoo fanya interview. Mleteni kwa nani?
hapo wanakuwa sijajua.
Wengi sana.
Nahisi unawaona wanavyo sound.
Kigoda kiko wapi?
Kwanza Harmorapa hongera sana, umependeza.
Mimi ni Mnyamwezi siku zote, unajua.
Labda Watanzania wangependa kujua gharama ya mavazi yako ambayo umetumia kwa siku hii ya leo.
Yeah, mimi niseme sana, unajua bila vitu vyangu vinakuwa professional, so sitaki loko, unajua. Nahisi hujawahi kuniona katika muonekano, ila Kilomo designer mimi simamia mchongo mzima.
Staili yako uliokuja nayo leo inaitwaje?
Unajua kwamba ina sound kila mtu unajua mimi ni mtu tofauti, so kwa hiyo waga na sound kitu cha kitofauti.
Sasa kwa nini uliamua kuja umebebwa kwenye machela na aliyakuwa sio mgonjwa, hujapata ajali, hujaumia, hujafanya kitu chochote?
Unaweza ukawa hujui kinachoniumia kwenye moyo wangu.
Ndio.
Kwa hiyo
Unaumia na nini kwenye moyo?
itakuwa so unajua vitu, kuna vitu vingi vinakuwa vina sound unajua kwa TZ.
Ehe.
Kwa hiyo inakuwa so waga najifeel bad, so as sometimes unajua cause kuna kwa misunderstand, so kuna hivyo unajua na kwa nini nashindwa hata ku understand why nini unajua ina happen.
Alafu mkali wenu alisema anakurudisha Mtwara na hutaka urudi tena. Nashangaa leo nimekuona ukija hapa tena na kwa staili ya machela. Unazungumziaje hili?
Unajua da mimi naweza nikasema ni mahudi, unajua japo sijazaliwa Dar es Salaam, unajua afu yote ni Tanzania, so kozi tunabidi kuishi. Hamna mtu ambaye anaweza kanizuia mimi kuishi Dar es Salaam au kuishi nchi yoyote.
Ndio. Sawa.
Harmorapa, nasikia kuna tetesi zinasema kwamba umepigwa kibuti. Je, ni za kweli? Au umeachwa?
Kibuti ndio ni kuachwa. Kibuti ni kuachwa.
Kuna watu wanasema umeachwa eti. Ni za kweli?
Umesound kibuti. Afu ukasema kuachwa. Na kwa bado sijakugeti, unajua?
Labda unawaambia nini wale watoto ambao wanasema kwamba Harmorapa kaachwa?
Una geti kwamba mimi sijaachwa.
Labda kwa sasa hivi huko kwenye mahusiano na nani?
Unajua inakuwa sound poa, mimi nafahamika na nani unajua? Niko na nani nafahamika, so na mzungu ndo niko naye.
Kwa labda watu waache kusambazia taarifa za uongo kwamba umeachwa na si za kweli, si ndio?
Unajua mtu kama mimi kuachwa inakuwa ni ngumu. Mimi ndo naacha.
Upo kwenye uzinduzi wa filamu leo. Unategemea kuingia kwenye filamu muda si mrefu ama kipindi cha karibuni?
Unajua mimi kwanza napenda mawazo ya mashabiki, unajua. Mashabiki wangu kozi wanakuwa wanaongea vitu vingi, asantemu wanakuwa wananipa moyo, wananiambia kwamba unaweza ukafanya filamu na ukafika mbali pia, unajua. Kwa hiyo na imani wale wanaoniona ndo wana sound kitu kile ambacho kiko sahihi, kwa sababu mimi sometimes nakuwa sijioni, hata kipindi nafananishwa kwa sijioni. Kwa hiyo wale wananiambia kwamba unaweza ukafanya movie, una deserve kufanya hivyo. So kwa hiyo na imani ipo siku nitafanya movie. Kwa hiyo pia nawishi kupitia na maneno ya mashabiki zangu ambao nikikutana naye mtaani wananiambia unaweza ukafanya movie, na bila shaka mimi nawaambia siwezi, akiwa ananiambia unaweza. Unaona? Na kweli na imani naweza, na ipo siku nitafanya movie.
Na kama utafanikiwa kufanya movie, nafikiri scene gani sana itakufaa wewe Harmorapa?
Unajua itategemea sasa ina sound vipi, kwa sababu nikiamua kufanya movie itategemea movie inaitwaje. So kwa hiyo chochote ambacho mimi kita sound kukifanya nitakifanya.
Harmorapa leo siku ya leo ameweza kupendeza sana. Ni nani ambaye anaweza kuvalisha?
Hilo swali nahisi nimelijibu, ila kwamba anivesha Clemo Designer ndo amesimamia mchongo mzima, nimependeza nini, najua ile.
Hivi unaweza kutuambia gharama ambayo umeweza kutumia katika mavazi yako?
Eh?
Gharama ambayo umeweza kutumia.
Wewe unahisi na sound dola ngapi?
Tunataka tufahamu sasa, wewe ndo mhusika wa hili swala.
Musika ile swala. Mimi nahisi tu wewe ukija ukipiga zile approximate, so unajua unakuwa una get kitu fulani. Understand man?
Labda Harmorapa, katika kazi yako ya muziki, je, mtu akitaka kufanya collab na wewe ni kitu gani ambacho unakiangalia kabisa cha kwanza?
Cha kwanza naangalia ngoma.
Cha pili, kiasi chochote ambacho ungeweza kumchaji huyo mtu au chaji kiasi chochote?
So kila mtu unaweza ukamchaji. Kuna mwingine unaamua kutokana kama ngoma kali unaweza ukafanya nao sometime love, sometime unategemea yule mtu una ukaribu vipi au una ushikaji vipi, so unajua hizo vitu vipo, ila sometime tunachaji.
Mpaka sasa hivi tutegemee collab ngapi za kimataifa ambazo Harmorapa anazo ziko ndani tu ambazo mashabiki wake wanazisubiri kwa hamu kubwa?
Mimi nahisi kuna collab kubwa tu ya dunia inakam.
Watanzania sasa hivi katika mikakati tulisikia kwamba unataka kununua Safi Media.
Usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.